Bana, achana kabisa na ile ambayo inasema jabu inauma right inatoa damu. Kauli mbiu hiyo tunaiweka pembeni, tunaipush kidogo, inapumzika kwanza. Ipo nyingine inafanana na ule msemo ambao unasema ukivaa bulletproof si tunapiga kichwani, unapigwa tu kichwani. Huu msemo anakuja kuutambulisha mwenyewe bondia Mfaume Mfaume ambaye tupo naye huku Mtwara, ubabe ubabe tu. Karim Mandonga anashuka leo, lakini kubwa zaidi ni la Twaha Kiduku anashuka kupigana na Misri Abdul Khalid. Mambo yatakuwa vizuri. Karibu tuzungumze na Mfaume Mfaume, yeye ana hii kauli mbiu mpya. Bwana Mfaume Mfaume, kwema?
Eh bwana, kwema. Sasa hivi ujio wetu mpya tunapiga kichwani tu kama na kukula kidindi kichwani.
Tunapiga kichwani. Kichwani kama Kigoma vile. Eh bwana.
Kichwani tu. Niambie ndugu yangu.
Safi, tupo Mtwara, bila shaka mambo mazuri huko.
Sana kabisa, hali ya hewa nzuri.
Tangu lini upo huku?
Mimi leo tuna kama siku ya pili.
Okay.
Ya, nimekuja kwa ajili ya kuwasupport ndugu zangu. Kwanza kabisa Twaha Kiduku, mzee wa bendera chuma.
Mlingoti chuma, show show.
Show ushindi wa Twaha Kiduku ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo nimekuja kumsupport, nimekuja na timu yangu Nakos.
Ndio.
Ya.
Na kozi yote ipo hapa bila shaka, na viongozi wengine ndo wanatia maguu.
Nakos yote iko hapa. Ya.
Viongozi karibuni watu tupige story hapa.
Timu Nakos tumekuja wote kwa sababu hakuna kitu kikubwa duniani kama upendo. Na ndio maana mimi nikichezaga Twaha anakuja, anatoka Morogoro anakuja Dar es Salaam, lakini mimi nimeona isiwe tabu kutoka Dar es Salaam kuja Mtwara kwa ajili ya kumsupport. Sababu upendo ndio kitu cha msingi, kwamba tunasema kwamba umoja ni nguvu.
Utengano ni udhaifu.
Yeah.
Bwana kiongozi, kwema?
Kwema bwana, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi bwana, shwari.
Sisi tuko vizuri. Bila shaka tuna bondia wa Nakozi ambaye anapigana leo.
Ndio maana yake tuna mabondia wawili, kuna Adam Lazaro pamoja na Ibrahim Tamba.
Ibrahim Tamba anapigana na mtu kutoka Mbeya ile.
Anacheza na mtu mmoja kutoka Mbeya.
Unazungumzaje mazingira ya Mtwara kwa ujumla?
Kwa kifupi Mtwara baba mimi nimepapenda. Maana mimi huku ni nyumbani, alafu na isitoshe pia, ila kuna kitu kimoja ambacho kinacho viko tofauti na Dar es Salaam, kuna joto sana, kuna joto kali.
Huko kuna joto, joto.
Kama unavyoona watu wote tumevaa singlet kutokana na hali ya hewa yani.
Ndio. Sawa, narejea kwako kiongozi. Huku sijui kama unaonekana, ngoja nisogee hivi kwanza. Habari yako bwana?
Safi, mambo vipi?
Nakozi Gym bila shaka imekuwa nzuri huku Mtwara.
Unapozungumzia ngumi, ngumi ndo Nakozi.
Okay.
Na Nakozi ndo sisi, na sisi ndo wasisi, na sisi ndo walimu.
Okay. Ndio. Ndio.
Na sisi ndo watu pekee ambao watu binafsi tuna chuo, tuna kitengo, chuo cha ngumi.
Chuo cha ngumi.
Sisi tunachukua watoto wadogo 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 kwa ajili ya kuwekeza kwa baadaye.
Sawa, kabla sijarejea kwako nizungumze na mwamba hapa alafu tuje kwa Mfaume Mfaume. Baba, niambie mabondia wawili wa Nakozi leo mambo yatakuwaje huko ulingoni?
Mazuri sana.
Una uhakika?
Tamba anapiga ngumi balaa.
Tamba anapiga kama dada kule unaambiwa.
Piga ngumi balaa.
Za kichwa tu.
Adamu ujue, umesikia Adamu kapewa mtu ambaye umesikia wanasema kwamba ni mpigaji mzuri, lakini Adamu anapiga ngumi, umesikia dunia inasubiri, unajua.
Watu wa ngumi wanaongea.
Mawe. Sasa sikiliza.
Kuna maneno sana.
Babu, tukizungumza Nakozi, Nakozi kitengo unajua. Hatuwezi kuja huku, umesikia? Hatuwezi kuja huku, tunakuja na magari, umesikia, tunakuja kupaki huku. Unajua mafuta yamepanda bei. Tunatoka Dar tunakuja nako huku nani Mtwara.
Mtwara.
Hatari ndugu yangu, umesikia? Hii ngoma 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 ngumu.
Sawa. Pamoja. Bwana Mfaume. Tamba naambiwa anakwenda kufanya maajabu leo hii. Kwa nini mnajiamini hivi?
Tunajiamini kwa sababu tupo na mwalimu bora Ramaja, tupo na kocha msaidizi hapa Ngemba, tupo na kiongozi wetu Nassor Mkonya, huyu yupo kwa ajili ya physical tu yani. Yani miguu iwe stamina, mikono iwe fiti, kwamba tumejipanga, tumejiandaa vizuri, kwa hiyo tuna uhakika 100%. Ibrahim Tamba atampiga Tokenga kutoka Mbeya, na pia vile vile Adam Lazaro atampiga Chichi Mawe Francis Miausho mkongwe kabisa ya katika Chichi Mawe.
Chichi mawe.
Kazi itakuwa nzuri, lakini na kozi tutashinda. Tumejiandaa vizuri. Captain nimewapa sparring za kutosha, kwa hiyo tuko fiti. Tunataka tuone utomvu ukimwagika. Unajua utomvu ni nini? Tunataka tuone utomvu ukimwagika kwenye ringi, ni midamu tu.
Damu tu zinamwagika.
Yeah.
Bwana, hili la Kiduku unalizungumzaje pambano lake na huyo Misri?
Pambano litakuwa zuri kwa sababu wa Misri wengi wanaweza kuona kama mabondia laini laini. Ukiangalia hata yule bondia aliyocheza naye Abdul Monem Saidi, hiyo ni Misri na wametoka jiji moja na huyo anayecheza naye Kiduku.
Yule ni Misri yule.
Wale wenzetu wanacheza mapambano ndani, na ukiangalia fight zao YouTube wako vizuri. Sasa siwezi jua huyu mpinzani wa Kiduku ataleta unyonge kama yule Abdul Monem, tofauti na vile tulivyomzoea au vipi, lakini nilivyomwangalia ubondia pia vile vile ni mzuri kama yule aliyocheza naye mimi. Labda kitakachompigisha ubondia, nilichogundua kwamba wa Misri wana ile hofu kama sisi labda muda mwingine tunavotoka kutoka sehemu fulani kwenda taifa jingine kuna kuwa na ile hali fulani, lakini sisi ngozi nyeusi tuko vizuri. Tukienda mmoja kama tumeenda milioni, ndio maana kuta tunapambana kufa na kupona katika viwanja vya watu. Kwa hiyo naamini mpinzani wa Kiduku atakuwa amekuja kufanya kazi, lakini kama ataleta off, Naweza nikasema hofu ile ya Misri ilitokana na mashabiki zangu sikia kupima.
Mashabiki ndio.
Sasa na vile tu helikopta tulisitisha kwa sababu tumeona watu vichwa vitakatika vingi sana. Sasa tungekuja na helikopta na maana ningempiga sekunde ya kwanza, dakika ya kwanza. Nami ni mchezo utakuwa mzuri. Watanzania tujitokeze kwa wingi, tuliobahatika kuja hapa Mtwara na wakazi wa Mtwara waje hapa.
Bila shaka fujo ziwe nyingi, Misri aogope hapa gawe.
Nyingi sana, hawaogope kwa sababu tushajua hawa
Fujo zisizoumiza lakini.
Fujo zisizoumiza.
Hatoki mtu damu wala ni fujo zisizoumiza, ila ni watu washangilie pa kutosha.
mtu atoke mchezoni.
Na kama unavyojua hiki kweli kabisa haina kificho.
Na hatuna fujo hizo.
Kwa hiyo mtu
Za mtu hatuna.
Ndio. Kapteni nasikia kuna maneno kwanza huko, ngoja nimsogelee kwanza fitness coach.
Tunapiga ngumi mtu na
Fitness coach umesemaje?
Bwana sisi hatubahatishi. Alafu sisi wachoyo. Tukimpiga mtu tumwachi hivi hivi, tunampiga na kumfundisha ngumi.
Kwamba wewe unataka ucheze hivi.
Wanatakiwa ucheze hivi Sisi ndio wafalme wa ngumi yani.
Ndio.
Yaani Dar es Salaam ndio wafalme wa ngumi yani.
hakuna.
Sasa sawa, kabla sijarudi huku fitness coach
Hakuna yani.
Tanzania, Dar es Salaam, ukizungumza Dar es Salaam kuna Tanga, Dar es Salaam Dankos peke yake.
katika sawa, nakuja kwako.
Mabibo, ngoma moja hiyo.
Fitness coach, wewe kwenye gym yako wiki mbili zilizopita umetembelewa na ugeni wa Mandonga. Mmecheza nyinyi sparring kidogo, mnoa kidogo, Mandonga ametrain pale kwenye gym yenu na kosa. Mandonga leo anapigana. Niambie fitness ya Mandonga umeionaje katika siku hizi tatu alizokuja kutrain pale?
Unajua Mandonga unajua ni mtu mmoja hatari sana, ila watu bado hawajamjua yani. Ila Mandonga bwana si yani tuseme kitu kimoja. Mandonga ni mtu ambaye anapenda kuwasikiza mashabiki zake na anapenda kuwafurahisha mashabiki zake. Mandonga anawapa mashabiki kitu ambacho anataka yani.
Ndio.
Yaani mashabiki wakitaka Mandonga ampige mtu KO, mtu amalizi.
Amalize anampiga.
Sio Mandonga ngumi.
Ila mashabiki wakitaka bwana tuna stress bwana, tunataka nini, tunataka tufurahi.
Nataka tufurahi.
Wanafurahi yani. Yaani Mandonga ni package yani.
Sio Mandonga ngumi ajui.
Sio?
Sio kwamba hajui.
Mandonga ngumi anajua vibaya mno.
Ndio.
Hakuna mtu akumpiga Mandonga kama Mandonga sema nipige ngumi. Lakini Mandonga mashabiki zake anataka yeye kwamba yeye apigwe kama jana alivyosema, nikipigwa kama nimepiga, nikipiga kama nimepigwa, unaona? Ndio maisha yake anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini Mandonga ni mtu wa ngumi.
Ndio.
Mandonga anajua kupiga ngumi, sio kama hajui kupiga ngumi. Anajua kupiga ngumi.
Ila kwamba mashabiki sasa ndo wanavyotaka, watu sio wanataka furaha.
Wanavyotaka yeye, anawasikiza mashabiki.
Kwa sababu Mandonga unajua Mandonga ni package. Kwa sababu hata kama game yake iliyopita alipigwa, lakini kama yona alipigwa aenda kwenye kona yani. Yaani kipindi anapigwa mashabiki wakawa wanafurahia. Wewe geuka kwa mashabiki wangu wanataka hivi, basi ngoja niwape KO, akagea KO moja kwa moja yani.
Wanafurahi.
Hivyo yani. Kwa hiyo sisi tukizungumza Nakozi kama Nakozi ni watu ambao tumejipanga, tuko vizuri.
Lakini kwenye fitness
Tuko vizuri sana yani kwamba si hatubahatishe, unaona tumetoka Dar es Salaam tumekuja mpaka Mtwara, kitu ambacho mmoja ukifanya tunawaka nacho yani.
Ndio.
Yaani yule mtu ambaye tunamzungumza huyu Tamba huyu acho ndio kifanya. Yaani Tamba anakumpiga mtu ngumi kila rangi, ya blue, ya njano, ya kaki, nyekundu. Yaani hatubahatishi, rangi zote, ngumi kila rangi.
Rangi zote.
Ngumi burudani, yani ngumi ladha. So ngumi hapana. Ngumi ladha, unajua hijabu, unajua light, sio eh? Unajua uxi, sio eh? Hivyo yani.
Bwana fresh fitness coach. Sasa Mfaume, we lini unakuja ulingoni tena? Tunakuja kwa ajili ya pambano lako tu.
Desemba.
Disemba. Huu mwezi wa 9, wa 10, wa 11, 12.
Pana sasa natoa angalizo. Umehesabu miezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Na yule Misri nilijiandaa mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7.
Ndio.
Nikampiga KO raundi ya pili. Wa Tanzania na timu pinzani hawaishiwagi maneno. Oh, umepewa si ndizi, si umepewa mla mirungi, si umepewa nini. Sasa huyu unayecheza naye ni bondia mkali, ni bondia bora, ni bondia mzuri, ila mimi ni bora na mimi ni mzuri zaidi yake.
Ndio.
Endapo nitakapompiga KO wa Tanzania na timu pinzani, najua Watanzania wengi mimi ni timu Mfaume, lakini kuna wale timu pinzani wanajulikana, sitaki kuzungumzia mkoa gani au wapi au wapi, au wapo katika maisha, na hata wale mashabiki wa mpinzani wangu. Nitakapompiga KO, mtu akisema nimepewa ndizi, faini bilioni 3 au bilioni 4, kwa sababu ni bondia ana rekodi kubwa, amecheza hapa ndani na mabondia wengi wakali, wengi wazuri. Hivyo basi nitakapompiga KO nisije kusikia nimepewa ndizi. Ni bondia mkali. Nadhani promoter leo katika pambano la Twaha Kiduku atatambulisha rasmi ile pambano. Watu wakae mkao wa kula kuangalia nini kitakachoweza kutokea, lakini nimejipanga imara pamoja na uongozi wangu na timu yangu ya Nakozi nzima kwa ajili ya kumwaga mtu utomvu tu kwenye sasa hivi tunapiga kichwani tu kama dakukula kidindi.
Sasa hivi tunapiga kichwani.
Unajua kuna ile besi ile. Kwa hiyo ni kichwani tu.
Kama nakukula babu.
Miezi mitatu ni maandalizi ya kupigana na mnyama kifaru au simba au chui, lakini maandalizi yao yanakwenda kukutana na binadamu mwenzangu.
Ndio.
Sasa angalia nini kitakachotokea.
Ndio.
Kwa hiyo natoa angalizo nisije kusikia nimepewa ndizi, kwa sababu bondia ninacheza naye ni bondia mkali na ni mzuri.
Ndio.
Yeah.
Sawa, tumalizie hapa. Wewe nilikuona una shoot clip moja hivi na Karim Mandonga. Bila shaka anakukosha sana.
Ananifurahisha sana na Karim Mandonga na kozi ni kwake toka 2015. Watu wengi walikuwa hawajamtambua Karim Mandonga ni mtu wa aina gani. Kashafanya mazoezi na kozi pale takriban miezi 9 sikosei, akatoka akaenda kuangalia maisha Morogoro, lakini amekuja na ujio mpya, tayari watu wanamtambua Mandonga ni nani, ndio maana akaona ngoja niende kwenye kambi yangu ya Knuckles, na amesema kwamba ni na Knuckles, na kabla ya kujiandaa na pambano hili alikuja akapata sparring mbili tatu. Kwa hiyo tunaamini atafanya vizuri katika pambano lake hili la leo.
Anapigwa mtu kama ngoma.
Anapigwa mtu kama ngoma, anakuambia akipiga kama akapiga na akipigwa kama akapiga. Lakini sisi tunataka apige. Japokuwa kuna mashabiki wanataka apigwe imradi wasikie huyu jamaa atakuja na maneno gani.
Na maneno gani? Ila sisi tunataka ashinde bwana.
Ni vizuri kwa sababu ndio utakapokuwa unafanya vizuri inakuwa ni vizuri zaidi kuliko unakuwa mtu wa kupoteza. Sasa ukipoteza watu wanafurahia yale maneno, lakini kipro inakuwa si sahihi. Lazima uwapige watu imradi upande. Kama mimi sasa hivi ni bondia bora, nimecheza mapambano mengi ndani na nje. Umeona, ni bondia namba 2 sasa hivi katika uzito wangu Tanzania nzima. Ilitakiwa ni namba 1, ile nilikaa muda mrefu bila kucheza mafight mengi. Kwa hiyo nikimpiga huyu bondia Disemba, mimi nakaa juu.
Ndio.
Yeah.
Sawa, nikushukuru ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana Alwatan.
Bwana fresh. Jamani, kuna neno lolote moja la kumalizia hapo kwa Watanzania?
Neno la kumalizia naambia jamani, ngumi sasa hivi zimekuwa business, ngumi zimekuwa ajira. Tunaona hapa Peak Time imeandaa hii game, imeajiri watu wangapi pale? Watu wa Mtwara na watu wa Dar es Salaam. Azam TV imeajiri watu wangapi pale?
Bwana fresh. Nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapotamatisha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nilikuwa na timu kutoka Knuckles ambayo leo ina jambo kubwa sana usiku wa leo pale Nangwanda Sijaona. Endelea kufuatilia Mpenja TV, mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.